Na mtazamaji, e bwana, baada ya watu kumsema sana huko mitandaoni Miss Malu, ex girlfriend wa DULVANNY, ni kwamba ameamua sasa kupitia peji ile ile ya kampuni ambayo anafanya nayo kazi ya Room of Jeans, ni kwamba Miss Malu bwana amekuja kuongea kwa mara ya kwanza kabisa. Watu walikuwa wanasubiria bwana aruke hata live wazungumze naye moja kwa moja, lakini yeye mwenyewe bwana amekuja kuzungumza kupitia page ya Room of Jeans na amezungumza kwamba bwana, watu waache kumsema, kwani yeye comments zao amekuwa akizisoma, ameona comment zote na kila comment ambayo watu wanaiweka yeye anaisoma. Lakini bwana, inatakiwa watu waache makasiriko. Kama hawataki yeye awe modo, kama hawataki yeye afanye kile anachokifanya, basi wampe kazi nyingine ya kufanya, kwa sababu yeye anachotaka ni kufanya kazi apate pesa. Kwa hiyo bwana, kama kuna mtu apendi kile ambacho huyu binti anakifanya kwa sasa, iwe ni kuonyesha makalio kwenye matangazo au nini, lakini kama upendi bwana, inatakiwa umpe kazi na uache kuzungumza. Lakini baada ya hapo akapigilia msumari kwamba muende mkanunue majinsi kwenye kampuni ambayo anafanya nayo kazi ya Room of Jeans. Jinsi ni 15,000 tu. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Bidada bwana amezungumza hiyo issue, hiyo kauli ameitoa.
Mimi nimesoma comments.
Nataka hapa umsikilize yeye mwenyewe akizungumza live.
Mimi nimesoma comments zote, yaani nimepitia moja baada ya nyingine, lakini kitu ambacho mnasahau kwamba modo wa
Yeah, so ndo ameanza hivyo. Binti amesema kwamba yeye anasoma comment zote na anapitia comment zote. Kitu ambacho mmesahau ni kwamba yeye sasa hivi bwana ameamua kuwa modo. Sasa sikiliza alichoendelea kuzungumza.
Na kama hamtaki mimi kuwa modo, nitafutieni kazi. Lakini kwa sasa nipo Room of Jeans. Kwa jeans kama ile nilovaa utaipata kwa 15,000 tu.
Yeah, so binti anasema kwamba bwana, kama mtaki yeye awe modo mumtafutie kazi. Bwana, ujumbe nadhani utakuwa umefika vizuri kabisa murwa. Kama we bwana utaki binti awe modo, basi umtafutie kazi.
Tunapatikana Sinza na Makumbusho. Jeans 15,000. Acheni maneno, njoeni mnunue jeans jamani. 15,000 washinde kweli wa Tanzania kweli jamani, njoeni mnunue jeans hizi. Ah, amoni kwanza nilipopendeza.
Yeah, so kwa kumalizia binti bwana amecheka kuonyesha kwamba yuko na furaha, yuko na amani na wala ajali kile ambacho kinaendelea mitandaoni. Bwana, mambo ndo hayo. Weka maoni yako, lakini kama ulikuwa ufahamu kinachoendelea, nataka nikuelezee kile ambacho kimepelekea haya yote kufika huku kuhusiana na huyu ex wa DULVANNY. Na mtazamaji, kama unavyojua kwamba mahusiano relationship ya DULVANNY na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Mimi Malu huko mitandaoni, mahusiano haya bwana yalikuwa chali, yani mahusiano yalivunjika, na sababu ya kuvunjika bwana ni kwamba kwa mujibu wa huyu Mimi Malu mwenyewe alizungumza na vyombo vya habari, maana tunakumbuka kwamba alifanyaga media tour, akazunguka katika kila media akiwa anaelezea situation ya mahusiano yake, sababu na changamoto ambazo zimetokea. Kwa kifupi ni kwamba huyu Mimi Malu yeye alielezea kwamba DULVANNY bwana, familia yake ilikuwa haimtaki huyu DULVANNY kwa sababu alionekana kwamba hayuko serious, kwa sababu hapo awali bwana alikuwa akionekana kwamba akiwa tu anaishi na huyu binti bila maelewano mazuri na familia ya DULVANNY na familia ya Mimi Malu, yani Mimi Malu alizungumza hivyo. Lakini jambo lingine la ajabu kidogo ni kwamba huyu DULVANNY bwana, huyu binti kila akipatwa na matatizo, changamoto za hapa na pale kwenye maisha, kwa mfano akiwa anaumwa, moja kwa moja bwana alikuwa anarudi nyumbani. Yani DULVANNY alikuwa anamrudisha nyumbani binti iwapo kama akiwa anaumwa na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo pia likaonyesha kwamba huyu kijana hayuko serious. Lakini pia kingine kikubwa zaidi ni kwamba kulikuwa kuna time ambayo huyu DULVANNY bwana alikuwa anapitia nyakati ngumu kiuchumi kiasi kwamba hata chakula nyumbani kulikuwa hakuna. Sasa binti akawa anaenda nyumbani kwao, anachukua mchele, anachukua unga, anapeleka kwa DULVANNY kwenda kupika, wanakula, jambo ambalo pia likaleta dosari nyingine katika mahusiano hayo. So mwisho wa siku bwana, ndo hivyo tena mambo ikabidi ndoa ikabidi haya mahusiano yakawa chembwele bwana, mambo yakawa ndoa ikawa imeishia hapo, kwa sababu DULVANNY alishatangaza kwamba yuko katika Harakati za kutaka kumuoa huyu binti, lakini kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimehappen bwana, ni kwamba ikaonekana kwamba DULVANNY hayuko serious, kwa sababu hata katika hizo ametangaza ndoa takriban mara mbili, lakini hakuhusisha hata familia ya huyu binti kuonyesha kwamba yeye ana dhamira ya kumuoa binti yao. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hicho ndo kitendo ambacho kilitokea kumuhusu huyu bidada mpaka mahusiano yake yeye na DULVANNY yakawa yameisha. Kwa hiyo Mimi Malu bwana alifanya hiyo media tour katika almost kila media alikuwa anaenda kuzungumzia hiyo situation, jambo ambalo ikawa inajulikana ndani na nje, kitu ambacho kimetokea kati yake na DULVANNY au DULVANNY amefeli wapi. Sasa kitu ambacho kimekuja kutrend, nadhani unaelewa kwamba hivi karibuni binti bwana alipata fan base kutokana na hiyo media tour aliyokuwa anafanya na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba binti alipata fan base ya haraka sana, watu wakawa wanamfuatilia huko mitandaoni, sio kawaida. Lakini at the end of the day bwana, kufuatiliwa huko kumepelekea binti hata akirukaga live huwaga anapataga watazamaji takriban 1,000 wanamwangalia live. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo binti amekuwa na influence katika mitandao ya kijamii. Ukiachana na influence hiyo bwana, ni kwamba binti ndo hivyo tena, kama nilivyoelezea huko awali, ni kwamba amepata tangazo akaenda kushuti, na alivyoshuti hilo tangazo bwana, ni kwamba alishuti makalio yakiwa wazi, yani alionyesha makalio katika hilo tangazo, jambo ambalo watu wengi sana wamelizungumzia kwamba ni kama vile mmomonyoko wa maadili, ni kitu ambacho hakijapendeza ukizingatia kwamba binti ndo kwanza ameingia katika entertainment industry hivi karibuni. Sasa kama ameanza kuingia kwa spidi namna hii, ina maana kwamba huko mbeleni bwana anaweza akapoteza kabisa mwelekeo, akapachamwa, akaamua kufanya vitu vya ajabu zaidi. Yeah, so story ambayo ina make headline huko mitandaoni ni kwamba huyu binti bwana, kitendo cha yeye kwenda kushuti tangazo kwa mara ya kwanza na kuonyesha makalio ni kitu ambacho kiukweli kimewasononesha watu wengi, hususan wadada wengine ambao wapo katika entertainment industry. Tumeona watu wengi sana wametoa maoni yao. Tumemwona Nifa ametoa maoni yake kwamba hajapendezwa na jambo hili. Ametoa mpaka suggestion kwamba inatakiwa huyu binti akae na washauri, apate washauri wazuri wamuelekeze cha kufanya, awe makini kiasi gani, maana ndo anaingia tena kwenye umaarufu. Lakini pia vile vile mwandaaji wa maudhui mitandaoni ambaye anafahamika kwa jina la Miss Mary Kay naye pia alijitokeza akiwa anamsihi binti, lakini pia vile vile amewalaumu watu ambao wamemshawishi binti kuamua kufanya lile tangazo na kuonyesha makalio. Ukachana na Mary Kay, lakini pia vile vile ni kwamba kuna mwanadada mwingine ambaye naye pia ni comedian maarufu kabisa, huyu pia ni bidada, huyu anakwenda kwa jina la Asma. Huyu Asma naye pia ikabidi aje azungumzie the same thing, akidai kwamba bwana, hiki alichokifanya binti bwana sio kizuri, ni bora hata angekuwa kwa DULVANNY. Na Asma aliamua kudokeza kwamba binti alikuwa tu anataka wapate umaarufu kwa DULVANNY ili aje aonyeshe makalio kwa Watanzania. Aliuliza hivyo Asma, mwanadada ambaye yupo katika entertainment industry kwa muda mrefu sasa hivi takriban miaka 4 sasa amekuwa akitrend au amekuwa akifanya kazi zake za uandaaji wa maudhui mitandaoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo situation ilivyo. Na hapa bwana, nimepita katika page mbalimbali, tumekutana na comment nyingi kama nilivyoeleza huko awali, na wewe pia bwana ukiwa kama mdau na wewe bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hili sakata ambalo sasa hivi hapa linaendelea kutrend huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu bidada baada ya kuamua kushuti tangazo na kuonyesha makalio pamoja na vitu vingine ambavyo vinaendelea kujitokeza kadri ya muda unavyozidi kwenda? Una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.